Hii ni Mtoro TV.
Kisa cha Sayyiduna Ali bin Abi Talib na Waambar waliovamiwa kwenye mji wao, wake zao wakavuliwa mpaka vikuku. Ni jambo la hatari na vitu vingine vya ndani. Swali la ndugu yetu, vikuku hivi tulivyovitaja kwenye darsa ndiyo vile vile tunavyovijua sote, ama vikuku hivi ni maalumu au itakuwa vikuku kwa maana kuku wadogo wadogo? Ndio hivyo hivyo unavyovijua wanavyovaa miguuni. B, kama ndio hivi hivi, B anauliza, kwani ni halali kwa wandani wetu kuvaa vikuku? B, halali, halali, halali kuvaa vikuku. Ukienda mbali tutasema ni sunna, kwa sababu pia Mtume aliwaruhusu wakeze wavae na mbwembwe nyingine, ushanielewa eh? Na zile mbwembwe nyingine. Kasoro iliyopo, vikuku ni pambo la mwanamke kwa ajili ya mumewe. Huku kwetu sisi vikuku ni show ya mwanamke ama biashara matangazo. Kikuku ni kile kile, huyu anapewa tano na sawa, yule anaambiwa haramu. Na ndiyo tulitolea mfano moja ya masiku hapa kwenye kukimbia jogging Jumapili, nyote mmekimbia, yule anapewa thawabu kulingana na nia yake kwenye jogging, na wewe hupati kitu, na yule anapata dhambi. Manake inawezekana mzinifu anakimbia, anataka uimara wa mwili ili akishika binti wa watu paeleweke. Kwa mazoezi hayo ni mazoezi ya ugoni. Walwasailu laha ahkamul maqasidi, ndivyo wanavyosema wanasheria. Huyu atapata dhambi, yule aliyekimbia jogging kuweka uimara wa mwili ili apate kupendwa na Allah, kama Mtume alivyosema, almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almu, huyu anapata thawabu. Sasa yule aliyevaa vikuku, kikuku anavaa mwanamke aliyeolewa, kama vile ina. Maanake kuna mambo mengine tunatangaziana, ina mwanamume sunna kupaka ina wapi? Wewe unataka kupaka ina wapi? Paka kidole cha mwisho, sunna hiyo kasema nani? Mwanamume anaruhusiwa kupaka nini? Ina kwenye ndevu, sawa eh? Na sio super black, ni haramu. Sio super black, pake ina kwenye ndevu na hata rangi nyekundu, njano, nyekundu anapaka kama za mtuli hapa. Ina hii ni sunna. Wanda kupaka ina vidoleni, anapaka mwanamke aliyeolewa. A, mwanamke ndo anapaka ina. B, alofanya nini? Wewe unapaka kakuona. Wanaongopeana mitaani huko. Sunna kupaka ina, dume zima linakaa naye vidole namna hii anapakwa ina. Wewe bwege kweli. Hakuna sunna hiyo. Kwa hiyo vikuku ni sunna kwa mwanamke aliyeolewa kwa ajili ya kujipamba yeye na kuteka network ya mumewe. Unanielewa eh? Na kwa sababu hiyo inamlazimu, wajibu, lazima vikuku wake zetu wavifiche, wakividhihirisha wanapata dhambi. Wala yubdina, surati Nuri, eh? Wala yubdina zinatahunna, na wasioneshe vinogesho vyao, hivyo vikuku na vile vingine, wasioneshe vile anaona mtu maalumu.
Sasa hivi vikuku vya mtaani vina maana. Kavaa mguu gani? Akivaa miguu yote wana maana zao. Bwana huyo Miquissone anapiga miguu yote miwili. Akivaa mguu wa kulia tu, kushoto hajavaa, Aziz Ki huyo, mguu mmoja tu. Vijana wana mambo yao. Ndio maana huwa ninawaambia watu siku hizi, nenda na jamii. Huwezi kuwa shekhi kama hujaujua ushetani. Ujue ushetani na umjue shetani. Minal jinnati utakuwa shekhi. Uyajue kwamba siku hizi kuna maneno mengine ya kishetani. Nilitolea mfano siku ile, unaulizwa baba mzee unaenda, uliza kwanza wapi. Usiitikie tu wewe. Hilo neno wana maana zao siku hizi. Jana nimelisikia neno shuka la Masai. Mimi natafsiri shuka, kumbe 10,000. Nimelielewa jana hiyo. Jana mbichi mpwangu nyumbani anazungumzia. Aliletewa, alitumiwa mashuka manne ya Masai. Sasa anavaaje? Kumbe shuka moja la Masai ni 10,000. Sasa vijana siku hizi wana lugha zao. Sasa hata hayo mavazi yana maana zao, sio hiyo. Kanuni katika sheria inasema la yamna'u al-haramu al-halala, la yamna'u al-haramu al-halala, haramu haiziwi halali. Haramu haiziwi nini? Kwa sababu watu wana mavazi ya kiharamu haramu, wana maana za kiharamu haramu, tuwakataze wanawake kutumia halali yao. Kile kikuku kavaa miguu miwili, kavaa mmoja, kamvalia nani? Asiziwiliwe kuuliza uko mtaani ina maana mbaya. La yamna'ul haramu alhalala. Wake zetu waendelee kuvaa Wakipenda ama akipenda nani? Mume. Manake mapambo mengine unaimiza we mwenyewe unachopenda. Haya makolokolo mengine na kuongezea uzito, weka pembeni, mi chukuchuku tu inanitoa. Mimi sielewi, bila hiyo sielewi. Naona kama kiguzo cha msikitini tu. Mnaelewa eh? Na ndipo aliposema Mtume Muhammad kumzungumzia mwanamke katika vyanzo vyepesi vinavyompeleka peponi, idha sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa addat zakata maliha, ikaenda semaje? Dakhalatil jannata min ayi babin sha'at. Mwanamke akijitahidi kutekeleza sala tano, akafunga mwezi wa Ramadhani, atuzungumzie sunna akatoa zaka, akaenda mbele wa ataati zaujaha, na akawa mtiifu kwa mumewe, anaenda peponi. Hii wa ataati zaujaha, mume anayoyataka. Kijoto je je je, Mama Juma njoo tunong'one, e wallah bwana. Kama joto limezidi akamuombe, nimekutii mume wangu, lakini unaonaje tusubiri kijua kidogo kipoe poe ili kieleweke vizuri. Wewe uone joto lote utafikiri mgeni na wewe nawe masaa mangapi hapa uvumilie? Aliyokuambia jambo lile lina muda maalum nani? Umetoka kwenye alasiri hujaelewa? Si ndio Mtume aliposema mwanamume yoyote akiwa barabarani akakutana na mzigo umevuruga akili, ashikilie arudi nyumbani haraka haraka akamalize. Kwani Mtume kataja saa pale? Wewe shikilia tu, ukifika nyumbani hata kushindwa kusema, onyesha mkono tu, unaenda kutuliza hali ya hewa. Kwa hiyo wavae, Tukienda mbali ni nini? Sunna. Zingatia hiyo, tukienda mbali ni nini? Kwa sababu ni katika vitu ambavyo vimeruhusiwa katika sheria, isipokuwa wake zetu wanatakiwa vikuku wafanyeje? Vikionekana hata kama yuna mume anapata dhambi. Pambo ambalo mwanamke karuhusiwa kuonekana kama vile kipini haijakatazwa, Jino la silva ama la dhahabu, si ndio? Hayo anaruhusiwa. Mapambo mengine ikazidia labda pete, yaliyobakia mengine yote amwachie aone mtuli.
Hii ni Mtoro TV.